Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumze yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Machawa wa KONDEGANG wameibua balaa zito. OSTAZ JUMA ambaye ni chawa wa chini chini wa KONDEGANG, chawa wa chini chini wa Harmonize ametangaza vita kubwa sana baada tu ya Mwijaku kutangaza kurudi kwa Harmonize, yani kuwa chawa kindakindaki wa Harmonize. Moja ya video ambayo ametoa vitisho sana, moja ya video ambayo amefunguka mambo mengi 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 sana. Amesema kwamba Harmonize akimpokea Mwijaku kuwa kama chawa wake, kuna siri na vitu ambavyo atavivujisha vya Harmonize ambavyo huwa anafanya. Ostazi bana anazidi kumsihi Harmonize kuwa Mwijaku sio mtu sahihi kwake. Mwijaku ni ndumila kuwili. Mwijaku anakula huku anapuliza. Amefunguka mambo mengi sana kwenye moja ya video hiyo, lakini alisema hivi: ukipenda kitu lazima uumie kwa ajili ya hicho kitu. Ukipenda kitu lazima uumie kwa ajili ya hicho kitu. Oh, inaonyesha OSTAZ JUMA ameshaumia sana kwa sababu ya Harmonize. Inaonyesha OSTAZ JUMA ameshaumia sana kwa sababu ya mambo ambayo anafanyiwa Harmonize. OSTAZ JUMA unajua amefunguka kwa hisia sana kwenye moja ya video hii hapa ambayo ninakusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. OSTAZ JUMA akimpiga mkwala mzito sana Mwijaku, chawa mwenzake, chawa ambaye amerudi na kuomba msamaha na kusema Harmonize atake asitake basi yeye ni chawa wake. Lakini OSTAZ JUMA anakuja anaweka ngumu sana kati ya Mwijaku na Harmonize kurudiana. Amekuja kufunguka haya hapa. Hebu tuende tukatazame video hii hapa. Tukirejea sasa tunasoma komenti za wadau wamezungumza nini kuhusiana na sakata hili.
Ni pale Mwijaku atakapoenda kwa Harmonize, kama anavyodai kwamba atakwenda kuogelea mpaka Harmonize aje amkute, ndipo nitakapoona kazi ya mabodyguard wanafanya kazi gani. Na kweli ikitokea Mwijaku akaenda pale KONDEGANG na Harmonize akatokea alafu mambo yakaenda shwari, kutakuwa hakuna haja ya sisi kuipenda KONDEGANG, ama kutakuwa hamna haja ya sisi, ama kwa sababu sisi tunampenda Harmonize, na upuuzi unaotokea dhidi ya Harmonize si kwamba huwa tunafurahia. Kuna watu wanaumia sana kuhusu Harmonize akifanyiwa kitu kibaya ama akisemewa vibaya. Kuna watu wanaishi Scotland, wakina Mama Mia hao ni watu wanaipenda KONDEGANG, wanampenda Harmonize vibaya vibaya vibaya. Kuna dada anaitwa Amina Salim, yupo Holland. Amina Salim mtoto wa Kimombasa anaipenda KONDEGANG. Anavyozungumziwa Harmonize vibaya, anavyosemewa vibaya Harmonize, kuna watu wako nyuma hata Harmonize hawajui, wanaumia sana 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 sana. Lakini leo Mwijaku uende pale ukaogelee KONDEGANG, ndio utajua maana ya mabouncer ama maana ya mabodyguard. Sina haja kusema sana, la sivyo uombe radhi hadharani kama ulivyokuwa ukimsema vibaya Harmonize hadharani. Uombe radhi hadharani. Sisi wote na wote wataona umeomba radhi, itakuwa jambo la busara. Lakini hujaomba radhi uende tu, kwani pale kwako? Na musoma.
Nafikiri umemsikiliza OSTAZ JUMA kwa umakini sana, umemsikiliza alivyokuwa anasema maneno yake kwa uchungu akizungumzia kuhusu Harmonize. Inaonekana Ostazi bana anampenda sana Harmonize. Ostazi anamjali sana Harmonize. Ostazi anaumia sana pale tu Harmonize anaposema vibaya. Ametaja mpaka watu wa mbali sana akisema kwamba watu wanamkubali sana Harmonize, sijui nini kutoka wapi na wapi. Lakini wadau wamekuja wakaendelea kuzungumza kwenye uwanja wa komenti, nawe nakusii uandike komenti yako baada ya kumsikiliza OSTAZ JUMA amefunguka nini, amesema nini kuhusiana na Mwijaku kuomba msamaha na kurudi KONDEGANG kuwa kama chawa baada tu ya Kajala kurudiana na Harmonize. Mwijaku alisepa zake akaelekea usafini, akaenda kula maisha kule. Sasa hivi Kajala na Kajala na Harmonize wameachana, sasa ameamua kurudi nyumbani. Narudi nyumbani, narudi nilipozaliwa, narudi nilipokulia, narudi nilipokuwa na kula zamani na kulala vizuri. Basi amerudi. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: Baba Monica, OSTAZ JUMA, yule choko Mwijaku achana naye, anadhani anavyojimwambafai kwa media kuwa anazungumza na Harmonize sio kweli. Mpumbavu tu yule, kasahau matusi mazito aliyomtukana Harmonize tena bila sababu. Kwa kweli tuishi kwa adabu. Oh, baba wa Monica, achana na huyu choko Mwijaku, alimtukana matusi mazito. Oh, saizi tuishi kwa adabu kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema katika wasenge na we ni msenge namba 1, uache kujichubua, lakini chawa Pro Max huyu kichwa mmoja wewe, lakini pointi sana mzee, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Walai bro umeongea pointi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, we unayesema mbona, wewe unayesema mbona hakujui, wewe unayesema mbona hakujui, hatujawahi kukuona hata kupeana hai tu ya mbali. Wewe na hao ndio mnaojipendekeza kwa kweli, ila yeye hawamtambui zaidi ya Mwijaku, ila wewe hawakutambui zaidi ya Mwijaku. Lakini sana mkuu. Lakini huyu hapa alikuja akasema du, binadamu tumeumbiwa kusahau jamani. Lakini huyu hapa tutafanyeje sasa kama ndo amejirudisha? Oh, tutafanyeje kama mtu kaamua kujirudisha jamani, kaomba msamaha. Binadamu sisi tunakosea, nimeomba msamaha jamani, nisameheni, nilikosea 1 2 3, ila mimi mapenzi yangu kule nilifata hela tu, mapenzi yangu mimi yapo huku huku, riziki yangu ilipoonekana haieleweki, ikabidi nikimbilie kule ili nipate riziki familia yangu ile. Sasa mambo, mtu ambaye alikuwa anazuia riziki yangu kaondoka, nimeamua nirudi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wa kwanza mimi haki ya Mungu kumtimua. Lakini huyu hapa, mimi ni shabiki wa Harmonize, nipo Dubai, lakini ninaumwa tu na kukabidhi jukumu hilo OSTAZ JUMA, lakini kweli tuko wengi sana. Lakini huyu hapa alikuja, simu unayotumia kama sio Infinix basi ni Tecno. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yule jamani choko kamisi mambo yake ndo anataka kurudi. Yule jamani choko kamisi mambo yake ndo anataka kurudi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tutamponda mawe huyu tena asisubutu kwenda. Tutamponda mawe huyu tena asisubutu kwenda. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hata usiende Holland. Sorry, hata usiende Holland OSTAZ JUMA, wengi tupo hapa Kenya. Hata usiende Holland OSTAZ JUMA, wengi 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 sana tupo Kenya. Acheni wizi nyie. Acheni wizi nyie, mwacheni Harmonize na Mwijaku wanajuana wao wenyewe. Oh, acheni wizi nyie. Mwacheni Mwijaku na Harmonize wanajuana wenyewe. Waswahili hujuana kwa vilemba. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na issue hii ambao wamepigana mkwala mzito, machawa kwa machawa wamepigana mkwala mzito. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Mos Viva.